Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, watu wameshuka, wengine wameongezeka, na ndio kwanza tunaingia kwenye mada ya pili. Kama ulidhani kipindi kimeisha, basi hakijaisha, tunaendelea.
Bado.
Masai, tunaongelea nini?
Leo mada yetu sisi ya pili yanasema kwamba je, kuongea Kiingereza zaidi kunakupa kipaumbele katika soko ya ajira?
Ha?
Kuongea Kiingereza zaidi, Kiingereza ingaraibu kunakupa kipaumbele zaidi katika soko ya ajira?
Hii ni mada ambayo nadhani najielezea kama kirahisi sana kwamba je, unapoongea lugha ya wageni kama Obama,
Yo, yes, me and ye go home teacher ubitwi.
je, vitu kama hivyo inakufanya ukienda kufanya interview au ukienda kwenye kutafuta kazi unaonekana una elimu zaidi au unaweza ukawa mfanyakazi bora zaidi au la. Brother, unaonaje?
Wanasema lugha ya Kiingereza ndio lugha labda ya biashara, wanasema lugha ya biashara,
Business language.
lakini hiyo ni dhana tu tunasema hivyo, lakini hata hapa nyumbani mbona hata wengi hatujui Kiingereza tunafanya biashara?
Hata mimi
Kwa nini tunaona watu wanaongea Kiingereza kuwa wamesoma zaidi? Kwa nini?
Hapana,
Wewe unakataa kwamba Kiingereza haimaanishi umesoma zaidi na haimaanishi kwamba utafanya kazi kwa ufanisi zaidi.
nakataa,
si kama Kichaga tu Kiingereza najifundisha tu ama
hainionyeshi.
Shimbonyi.
Kimasai na Kichaga
Mama, unaonaje?
Hapana.
Akikupi kipaumbele advantage
Soko la ajira kwa maana ya kwamba kufanya kazi, lakini sio lazima ujue Kiingereza kama kitaifa
huko ndani eh.
uko ndani ya Tanzania, hapa Tanzania.
hapa Tanzania
Lakini kama ni masuala ya biashara, biashara ya nje ya kimataifa, ni vizuri kuwa na
Kwa makampuni kama ya Vodacom makubwa, ma NGO, ukienda kuomba kazi ukiwa hujui Kiingereza kabisa, cheti chako Kiswahili, unataka kufanya interview kwa Kiswahili, utapata kazi?
uweze kupata.
Kwa Tanzania yetu ukienda kufanya interview sehemu, akawepo labda darasa la saba ambaye amesoma hizi shule za international, na wewe wa form 4 ya kata, mkasimama pale, huyu wa darasa la saba international atachukuliwa, wewe wa form 4 ya kata utaachwa kwa sababu lugha kabisa hiyo ipo.
form 4. Hata kama una umri mkubwa,
Lugha ina nguvu gani sasa? Kiingereza sio lugha tu, Kiingereza hichi.
Kiingereza kina nguvu. So unajua ni lugha ambayo nadhani ni namba moja katika ulimwengu.
kwa nini inakuwa
Popote haya ni matokeo ya utawala nani ule ukoloni, kwa sababu Mwingereza alijiimarisha sana. Kwa hiyo ndio maana unaona Mfaransa naye anajitahidi tahidi, lakini bado Mwingereza ndio yuko juu.
Kiingereza ni lugha ambayo imedumisha civilization, yani ustaarabu duniani. Kwa hiyo kilitiliwa mkazo na wale wenye nacho, wakaeneza Kiingereza duniani kote. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unakijua unakuwa tofauti.
Haya,
Hata Kiswahili tukitaka kufanya hivyo hivyo kikaenezwa katika Afrika, mtu atakuwa anapata kazi kulingana na jinsi anavyokijua Kiswahili.
sasa katika nchi yetu sisi ni Waswahili,
Kwa hiyo katika eneo letu hili ambalo ni Kiswahili, Kiingereza tunahitaji, tunakihitaji kwa sababu ya ukoloni ulio kieneza kile Kiingereza.
mbona Kiingereza kinashamiri? Lakini tuko huru sasa, kwa nini kwenye ajira yetu iwe?
Sasa lugha haikubadilishi wewe kuwa tofauti.
Kwa mimi nadhani kwa ufupi tuna ukoloni bado, kwa sababu kuongea Kiingereza kinasababisha vipi mtu kuwa mfanyakazi bora? Brother, wewe ni mfanyakazi bora? Ufanye kazi kwa bidii, wewe ni mvivu?
nagusagusa tu.
Wewe ni mfanyakazi unafanya kazi kwa bidii?
Kwa bidii.
Unajiamini kwamba katika wanaume kuchapa kazi wewe unachapa kazi, si ndio? Kwani Kiingereza unajua sana?
Naweza. Sijui sana.
Sasa
Kwa mtazamo wapo wengine wanakosa.
kwa nini? Naomba utumie nguvu kidogo.
Kwa sababu unavyoenda kwa mfano labda ufanya interview au nini, kitu anachokipa kipaumbele kwanza wanakuuliza maswali kwa Kiingereza. Sasa kama huwezi kuongea Kiingereza watakupaje kazi? Watakupaje ajira?
Sasa ni ile makati kama kawaida, kila siku ujishike ujikamate, kama ulikuwa bado hujajifunga mbavu isije kafunjika. Tunaenda kwa pamoja, tuende tukacheke sasa vichekesho ya Mau pale. Waingereza wanasema comedy ya Mau.
Jina langu naitwa Josephine Mwamnyange. Nimekuja hapa kwa kuomba kazi. Kazi niliyoisomea ni forwarding and clearing.
Clearing and forwarding.
Yes. Nina uzoefu wa miaka 3 na nimefanya kazi kampuni tofauti tofauti.
Mko wawili mliokuja kuomba kazi, kwa hiyo nakuja kujaribu kuwapambanisha tujue yupi ambaye atapata nafasi.
Hi, ladies and gentlemen. My name langu is Chris Rwetheaura. Yeah, I come from Gezaulole. I up to here to find the job to do at clearing and forward, like Diego Costa, like Ronaldo de Lima, Christian, just like say wow, wow. Comfort, issue credit invoice, yeah, issue credit invoice, just like that. I will score so many goals.
Safi sana. Umepata kazi. Yaani sisi tunapenda watu wanaojua Kiingereza. Hii kampuni haina watu wa kizembezembe, watu wanaojua Kiingereza. Wewe unajua Kiingereza vizuri sana. Karibu sana. Umepata kazi. Wewe una Kiingereza kizuri sana. Kwa kweli ya Kiingereza chako ni kizuri sana. Umepata kazi. Wewe nadhani utafute, kajaribu sehemu nyingine utapata. Kajaribu sehemu. Ngoja sisi tukae na kijana huyu ana Kiingereza kizuri sana. Wewe katafute kazi sehemu nyingine.
Egarai leo ni kubwa kuliko mawe inatuchekesha kama kawaida. Sasa mada inaendelea.
Tujaribu kukikuza Kiswahili, tuongeze misamiati mingi ya Kiswahili. Labda misamiati mingi ya Kiswahili.
Misamiati.
Kiswahili kina misamiati michache na vitu vingi vinavyokuja ni vya Kiingereza, kwa hiyo tunashindwa kuvimanage kwa Kiswahili kwa sababu na venyewe havijawekwa lugha ya Kiswahili.
Na suluhisho baba hapa.
Mie
Suluhisho tufanyaje ili
suluhisho sisi ni kusoma sana
Kiingereza?
sana Kiingereza, kusoma sana Kiingereza
Sio kuboresha Kiswahili chetu.
ndio na Kiswahili kitaboreka, kwa sababu Kiswahili ukitaka kukijua ni sawa sawa na Kiingereza tu. Utaratibu wa kujua Kiswahili na Kiingereza vinafanana.
Ngoja kwanza.
Sasa ndio
Hapana baba, hizo lugha mbili tofauti.
Kiswahili ngumu rahisi.
Kiswahili utakapokuwa unakisoma kinafanana fanana na unavyosoma Kiingereza, sababu zote ni lugha.
Kwa hiyo tufanye nini ili tupate nafasi katika soko la ajira?
Tuziwekee nani vipaumbele tu nini vile vitu ambavyo tunataka vituendeleze. Moja ni Kiswahili.
Tumefika mwisho wa mada ya pili. Mimi nadhani of course Kiingereza ni muhimu kama lugha, kama ulivyosema of course.
Ndio.
Ni muhimu kama lugha ya biashara, lakini tuichukulie kama lugha tu.
Of course.
Changamoto inapotokea ni kwamba unachukua Kiingereza na unakuwa unachukua yale masuala ya Kiingereza kizunguzungu, unabadilika, unakuwa sio Mwafrika.
Mpaka unaanguka
Kwa hiyo kwenye kazi fikiri nyingine, yani unabadilika badilika, unakuwa unajidhani ile rangi, unaisahau rangi yako.
kama kinyonga, kesho unajiona wewe mzuri.
Kwa hiyo jua Kiingereza, jua Kifaransa, jua Kichina. Mimi katika kazi jiboreshe kwa kujua lugha zote, ili ukienda China ufanye kazi, ukienda Ufaransa ufanye kazi. Mimi sasa hivi narudi tena shule kukoleza Kifaransa changu.
Unaongeza Kifaransa.
Kwa sababu huwezi jua Kifaransa ni lugha ya kimataifa katika media. Kwa hiyo kozi ya
Kila neno unasema de de de.
lakini usisahau Uafrika wako. Sio kwa sababu ni Kiingereza, unajua Kiingereza unaitumia katika kazi, lakini tubaki Waafrika.
Kirengesa inanipa sana wakati ngumu sana sisi, kwa sababu kazi ya ulinzi tunapata hata kama hujui hata kusema Kirengesa, lakini watu pale wakija pale geti pale, wengine anakuja pale hajui Kirengesa, na sisi tukisema Kimasai ndio haelewi kabisa.
Kwa hiyo hata wewe katika ulinzi wako ni vizuri ujue lugha ili uweze kuhandle geti lako.
Ndio hata ikiwezekana ning'oe meno mbili ili niseme Kirengesa kiurahisi.
Kinatoka kirahisi zaidi, kinateleza.
Itelese ulimi.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Kabla ya kuondoka, tukutane na Shabani Panda Kilima tugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii MiniBuzz tumetembelea hapa Mlandizi na mada yetu ijayo, je, kwa nini wanaume wengi sana hawapendi kutoka out na wake zao? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Sijui ni kwa nini, kwa sababu ni kwamba naona ni kwa vile wameshazoeana mle ndani.
Kama hutaki kutoka na mke wako, basi ndio hao ambao wanasema na michepuko sijui.
Hii ni kutojiamini, kwa sababu inawezekana na mambo ya nje, haswa haswa hii michepuko sasa hivi.
Wana vibuzi pembeni.
Buzz Pop tumeiona, sasa kuona urefu wa kipindi hicho kwenye awamu nyingine ya kipindi cha Minibuzz hapa Star TV. Tuko kwenye huduma ya kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube.
Na vile vile kama utakuwa hujatazama hii kipindi, unaweza ukaingia kwenye YouTube ukabonyeza pale Minibuzz Tanzania ukatazama kipindi wote bila hata matatizo. Kwenye Facebook unaingia pale unaandika Minibuzz Tanzania, unatoa kero dukuduku pale, kila kitu una comment, una adi. Utatazama hata picha ya kipindi kama wakati tunarekodi unakuta pale. Na kama unataka kujua sisi anapita ruti gani kesho, unatazama pale kwenye Facebook ukurasa yetu pale. Kama kwenye Twitter ukiingia pale unaweza kutufollow na sisi tunakufollow, yani sisi wote tunafollowana.
Safi. Pia tuna huduma ya Instagram ambayo unaweza kuangalia picha za kipindi cha Minibuzz kwa kuangalia akaunti yetu ya Instagram inasema minibuzz_Tanzania. Na pia kwa huduma ya mobile ambayo unaweza kupata video clips na mambo mengine mazuri kwenye simu yako mkononi. Nenda kwenye sehemu ya kuandika namba, andika nyota 149 nyota 3 alama reli, chagua menu inayokuja hapo, kuna neno itatoa hoja, chagua toa hoja, na utaweza kupata kwa shilingi 100 tu kupata video clips nyingi nzuri kwenye simu yako mkononi mara 4 kwa siku kutoka kwetu. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.